Mzazi wa pili ambaye nataka nikushirie leo, ujiweke wewe mwenyewe msikilizaji wangu, ni mzazi nani? Ni mzazi mfugaji. Fuga kuku ama fuga mbuzi ama fuga ng'ombe, waangalie ambavyo hamu yako kubwa ni nini. Unapofuga ng'ombe, kikubwa unataka umuone ng'ombe yako amenenepa. Kwa hiyo yale malezi ambayo tutakuja kuzungumzia, mzazi wa mwisho kabisa, mzazi mlezi, hayapati mtoto. Wewe kikubwa unachotakiwa kumwangalia tarehe zake za kwenda kupima afya, check up ni lini, hana malaria. Chengine unachokijali pale nyumbani ni kuweka madikodiko yawe sawa. Kwa hiyo mtoto ukirudi hana kitambitambi hivi, una raha, kwa sababu wewe ni mzazi mfugaji, daima unataka mtoto wako ajinenepee tu bila ya sababu zozote za msingi. Siku ukimwona mashavu kidogo yameshuka, mzazi huna raha. Lakini hakuna siku ambayo utamfikiria labda mtoto wangu leo hakuswali, hakuna. Hakuna siku utafikiria leo mtoto wangu amefanya hiki, hakuna. Unachokitaka wewe ni numuul jism, ni mtoto akue kiwiliwili chake mpaka awe bonge. Hujali, haijalishi amenyoa viduku, haijalishi amenyoa vipaka, haijalishi hivi vitu vyote kwako ni vya kawaida.